Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kukubali mwaliko na kuja. Huo ndio uongozi. Yako maneno mengi hapa, vijembe vijembe, lakini Waswahili wanasema ukubwa jalala. Na Yanga na Simba utani wa asili. Kwa hiyo yavumilie vumilie, yataisha. Lakini la msingi ni kwamba sisi wote tuko kwenye taifa moja, na kwa kwenye uongozi wa serikali kila timu inakuhusu. Utakuwa kiongozi mwenye akili mbaya ukiwa kwenye uongozi una dhamani, unatumia ushabiki wako wa mpira kukandamiza timu nyingine, kwa sababu hata wale wa timu isiyokuwa yako kiongozi wao ni wewe. Lakini la pili, nilipokuwa rais Simba anataka kununua kiwanja kule kule Mabwepande, hela hawana. Aden Rage, rais wa Simba, akaja kwangu akataka kupata eneo kule Mabwepande, natakiwa milioni 30, hatuna, unatusaidiaje? Kama milioni 30 nimepata. Kwa hiyo uwanja umepata pesa ikatoka, kiwanja amepata, sasa anasema anaenda kujenga stadium. Na nasema haya kusikumbushia, ni wajibu wa uongozi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo umekuja hapa Yanga anachangisha, toa.
Simba kapata uwanja na upande sasa mwanachama